Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Na leo tena nimeamka nikiwa na afya njema ndani ya uzi wa taifa.
Taifa Stars.
Yes, huu ni uzi wa mabingwa. Sasa hivi sisi ni mabingwa. Tunaenda kuwa mabingwa wa chani.
Kabisa.
Kabisa, tunaenda kuwa mabingwa wa chani. Kombe linakuja, nani wa kutuzuia? Nani wa kutuzuia wewe unavyoona?
Robo ni tumeshaenda.
Robo tayari tupo. Haya. Robo sasa hivi tunawaza anayekuja ajitokeze tumbengue.
Ila nafasi ya Stars kuwa bingwa wa chani unaiona?
Kabisa. Kabisa. Hii nongo ametukabidhi. Tunapita nayo. Hatuachi. Tuna shida na huu bingwa. Haiwezekani sisi tuwe tuna host halafu tuache kombe litoke. Hiyo biashara haipo. Even if wote tuliohusika kuandaa maandalizi ya chani tunaongoza makundi. Umeelewa? Uganda anaongoza, Kenya anaongoza na sisi tunaongoza. Ila utofauti wa viwango, sisi tunaongoza kwa pointi nyingi. Hatujasale, hatujapoteza. Zaidi ya kuntwanga kila naye
Tunatoa
tunapiga bonya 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 bonya. Na tunatoboa kundi bila kupoteza.
kabisa.
Kabisa.
Kila la heri kwa Stars, kila la heri kwa Watanzania wote katika michuano ya CHAN kwa wawakilishi wetu.
Tunashukuru sana mwandishi. Wewe ni mwandishi wa kwanza kuwa muungwana kusema unatutakia mafanikio mema, jambo la heri, na uendelee kuishi miaka mingi.
Sawa Uchebe. Tuangazie pia haya ambayo yamejili hasa yanayohusu vilabu. Habari kubwa kutokea Young Africans, na wewe ukiwa kama mwanachama hai na shabiki wa klabu ya Young Africans, ni udhamini wa udhamini mkuu wa SportPesa baada ya kuongeza mkataba wa miaka 3 dhidi ya Young Africans bilioni 21.7 kwa ajili ya Young Africans kwenye kipindi cha miaka 3. Unauzungumziaje kwanza huu udhamini kutoka kwa SportPesa?
Huu ndio ubilionea wenyewe. Tunavyozungumza fedha ndio hizi 21.75, 21.75 bilioni. Usizungumze tu. Yaani usije ukasema Tanzania shillings. Zungumza bilioni.
Unazungumzia BB.
B hapo. Umenielewa? Hii ndio hela halali. Na Yanga tuna mbambamba. Maana ya kusaini mikataba mikubwa inaendana na matokeo mazuri. Leo hii Yanga kama tumeingia mkataba bilioni 21.75, maana Yanga ya msimu huu inaenda kuwa hatari kwa misimu mitatu. Maana msimu wa kwanza 7 point something, msimu wa pili 7 point something, msimu wa tatu 7 point something. Hamuoni kama tunaendelea kuwanyanyasa watu? Au hamjaona hiyo? Mpaka hapa kuna watu wameshaanza kutoa milio. Mbona wao wanaingia mikataba ya mboga? Wanaingia mikataba ya posa. Inakuwaje? Kuna utofauti wa klabu kubwa na klabu ndogo. Sisi ni klabu kubwa, hawa wengine ni timu ndogo. Unga unga mwana. Wao ndio maana walipelekewa posa. Barua ya nini? Ya posa.
Kwa nini unasema posa Uchebe?
Sasa vile milioni 20 sio milioni ngapi?
Unawazungumzia wakina nani?
Wanaojua wanajijua wenyewe. Wanaojijua. Waliokuwa wanasema eti 6,000. Yaani mpaka tukaambia we, 6,000 mbona ni hii hapa? Sisi nani alikuwa anajua jana kwamba tunashusha mkataba wa bilioni 21.75? Nani alikuwa anajua? Kodi ilitoka?
Kodi haikutoka.
Haikutoka. Ndio ujue hela ndio inavyokuwa hivyo, hela ina usiri. Hela wewe ukishaona mtu anakuambia nina hela, hana hela. Mwongo. Mwongo, mkatae. Hiyo ni maskini kama maskini wengine. Sisi tulikuwa tunajua mkataba tunaoenda kuingia ni mkubwa. Kwa hatutakiwi kupiga kelele, maadui ni wengi. Wasije kaja kuvamia nini? Kambi. Huyu nacheka naye, naongea naye na kula naye, ila nikigeuka hivi anapiga rungu huyu. Tukatulia kimya. Jana tukaambia karibuni kwenye ukumbi mkashuhudie mabilioni ya fedha. Hatimaye mmeshuhudia. Timu gani Tanzania Imeshaingia mkataba wa bilioni 21.7, bilioni 21.75. Timu gani zaidi ya Yanga?
Africans amevunja rekodi. Amevunja rekodi ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Betway.
Haya, umeamini kwamba Yanga ndo ameingia mkataba wenye hela mnono na kudhihirisha hiyo, tumewaleta Lassine Kouma, tumewaleta Dumbia, tumemleta Celestin Ecua, tumemleta Andy Boyeli. Umeamini kwamba Yanga ameingia mkataba mikubwa?
UCHEBE, tukitazama SportPesa alivyoweka pesa Young Africans, unahisi Young Africans inaenda kunufaika kwa miaka mitatu hasa kwa kipi?
Kwanza tumepush. Unajua kila msimu una bajeti yake. Kila msimu una bajeti yake. Na kama msimu kama hivi sasa hivi tunavyozungumza, kama mnakumbuka 2022-2023 kwa mara ya kwanza inasomwa bajeti ya msimu uliopita, tunaonekana tumeingia losi ya bilioni 1. Kiongozi anasimama anasema ukweli kwamba msimu uliopita bajeti ilikuwa ni hii, matumizi yalikuwa ni zaidi. Kwa mara niambie klabu gani imefanya hivyo? Unakuta hamna. Ni Yanga pekee.
Yaani kwamba kiongozi kusema matumizi ya timu?
Yaani kwanza kiongozi gani? Wewe niambie tu, tuwekane ukweli. Kiongozi gani aliyewahi toka kusema msimu huu tumeendesha kwa hasara? Licha ya flamu niliyoipata, ila timu tumeendesha kwa hasara. Tunadaiwa bilioni 1 na hatujui amekopa wapi. Ni nani niambie?
Mimi sijamuona.
Zaidi ya Engineer Hersi. Yupo mwingine? Yupo mwingine?
Mo Dewji alitoka na yeye akasema uendeshaji kwa kipindi cha miaka yote ameshaweka shingapi ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Mo ni nani?
Mwekezaji.
Mo ni nani?
Mwekezaji.
Engineer Hersi ni nani?
Rais wa klabu ya Young Africans.
GSM kwa Yanga ni nani?
Mwekezaji.
Ulishamsikia analalamika?
GSM hajasikika. GSM hajasikika kulalamika.
Hajasikika. Kwa hiyo ndio maana tunachosema kuna bilionea, kuna bilionea na wa kujionea. Umenielewa? GSM ana mambo hayo. Very professional kwenye football. Yeye ameamua kuwekeza kwenye mpira. Result izungumze. Ndio maana nakwambia Engineer Hersi ndio kiongozi wa mpira. Kwa hiyo huku tulitakiwa tumzungumze nani? Mangungu, akina Twaegeni na watu wengine. Wameshaitoka kusema Simba inajiendesha kwa hasara. Waishatoka.
Hawajasikika. Hawajasikika wakizungumza hivyo unavyosema wewe.
Anavyojitokeza anayesema mimi naifadhili hii timu. Wangapi wanaifadhili Simba na hawaonekani? Wangapi?
Unawajua UCHEBE?
Unajua, ngoja. Simba alishaenda kupitisha bakuli bungeni. Unajua hiyo? Au unajua?
Kwamba Simba amepitisha bakuli bungeni.
Sikiliza. Mimi ndo nakwambia Simba alienda bungeni akapitisha bakuli. Mlikuwa mnajua? Na wabunge wa Yanga walichangia Simba. Kwa kuna vitu wanavifanya wanahisi ni siri. Vitu viko public. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza bajeti ya 2024-25 walisema makadirio ni bajeti ya msimu mzima tunategemea kutumia bilioni 23. Ili Yanga iendelee kuwa nini? Bora. Bilioni 20 hiyo ni bajeti ya msimu ulioisha. Tunasubiri viongozi tarehe 7 mkutano mkuu kutuambia bilioni 23 ilitumika au haikutumika au kuna hasara. Mmenielewa? Mapato kwa ujumla yalikuwa kiasi gani? Hiyo ndio klabu kubwa. Tunakuja hapo Tunazungumza sasa bajeti 2025 20, na hapo sasa ndio tunaambiwa bilioni 7 tayari za kuanzia starter tunayo. Starter tunayo, SportPesa kashaweka mzigo. Si unanielewa?
Lakini Uchebe, sio SportPesa tu pekee. Mdhamini mwenza ni Haya, naye pia ameshaweka wazi kwamba bilioni 3.3 ataidhamini Young Africans kukaa kwenye bega la kushoto. Nyie kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans mnaichukuliaje hiyo kiujumla?
Yes, wao na maana mwandishi, yani uko makini sana, ndio maana mimi nimekupongeza. Huko na huko ndio niko kwa naelekea. Kwamba tuna bilioni 7 za mwanzo za SportPesa. Tuna bilioni 3.5 kama sijakosea. Umenielewa? Ambayo inaenda ndani ya miaka mingapi? Mitatu, sio? Maana tayari mpaka sasa hivi Yanga tunazungumza bilioni 8. Vyanzo vya mapato vya mwanzo bilioni ngapi? 8. Hatujaanza kuwatafuta watu wengine kwamba bwana wewe weka mzigo mimi ufaidike hivi na sisi tunafaidika hivi. Wapo watakaojitokeza. Yanga tuingii mikataba ya kishamba kishamba. Hatuingii mikataba ya kuuza vitumbua. Umeelewa? Hatuingii mikataba ya kutangaza sabuni. Tunaingia mikataba ya kibabe. Kwa sababu ni timu ya kibabe yenyewe. Ndio maana tunawaambia leo hii Yanga watu wanajiuliza, mbona ana jeuri? Hii jeuri Yanga anaitoa wapi? Tuna viongozi very creative. Wewe unajua tukio la jana limeingiza kiasi gani? Ile awareness ya kwamba kuna ofa mpya, ile promo tu imeingiza kiasi gani? Na kuuliza mwandishi, unajua imeingiza kiasi gani?
Tusaidie Uchebe, imeingiza kiasi gani?
Zaidi ya 1.5. Ile awareness ya kwamba ofa mpya, watu walikuwa hawajui kama tunaenda kumtangaza nani? SportPesa kama mdhamini mkuu katika klabu ya nani? Watu walikuwa hawajui. Wamekaa wanasubiri habari za mawinga, wanakuja na jambo gani? Yanga hao wamekubali kauli za winga. Wanashangaa SportPesa mabilioni, tukavuna hela ile. Ndio maana promotion ukiwa na tunasema na watu wa habari wazuri wanajua kutengeneza habari zikaenda hela. Hiyo ndio digital marketing. Digital marketing iko vizuri Yanga. Ndio maana tunasema Yanga haiji kuishiwa zaidi ya kuendelea kuvuna pesa.
Lakini unazungumzia tu kwa Young Africans na namna ya udhamini wao, lakini kuna vilabu vingine nao pia vina udhamini. Nikiwazungumzia watani wenu wa jadi, nao pia wanawadhamini. Betway ametoa mzigo mrefu sana kwa miaka mitatu, bilioni 20. Lakini sio Betway peke yake. Bado kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi kuna wadhamini kadhaa ambao wanaonekana kwenye mabango ya jezi. Hiyo yote ni faida kwa vilabu. Tutoe pongezi kwa Tanzania kupatwa na wafadhili ambao wanavisaidia vilabu vyetu kuzidi kuendelea. Ina maana kwamba kuna kukua. Ama mbona unacheka Uchebe? Kabla hata sijauliza.
Unajua ngoja sikiliza.
Inaashiria nini kicheko?
Ukisema nao wamepata udhamini, mwe mnaweka wazi wadau. Wapo watu wanaofuatia kupitia Bongo Headline. Umenielewa? Waambieni ukweli, mbona wenzao wanaingia hela za mboga? Hizo ni hela za kishuka uchumba.
Mo Extra, kuna Betway, kuna Mo Foundation.
Wewe sikiliza.
Tena ziko nyingi zaidi kuliko zenu.
Le bango kwanza tusikitike kwa pamoja. Tusikitike. Wenzetu hawavai jezi. Wanavaa mbao za matangazo. Sio kama naeleweka?
Za matangazo kivipi?
Umeelewa? Ubao wa matangazo ndio una mambo mengi. Unafuta tangazo hili, unaweka hili, unafuta hili, unaweka hili. Umenielewa? Muda mwingine kama ubao unakuruhusu weka matangazo yote. Huo ni ubao wa matangazo. Kuna ubao wa matangazo mwingine upo Kariakoo hapo mataa. Mataa ya Uhuru pale. Ilipokuwa roundabout zamani. Kuna bango jingine limewekwa pale. Ila sio jezi.
Jezi na hadhi yake. Kaziangalia hata jezi za kimataifa huko za wenzetu. Kaangalia Arsenal, kaangalia Liverpool, kamwangalia Manchester United, Liverpool, nani, Man U, si nani. Kama utakuta ile matangazo kibao vile. Wewe ushaona? Wewe unavaa jezi hadi unainama unakuwa mzee.
Uiname kwa sababu ya nini?
Matangazo mazito.
Uchebe.
Alafu hamna hela.
Kazi ndio kufanya uiname kwenye jezi.
Sasa nani asiyejua? Matangazo tu yanachosha. Mazito kuliko jezi. Alafu hamna hela. Ndio maana nasema ng'ombe wa masikini hazai akizaa. Mwandishi waambie, mimi mbona nakubali. Ng'ombe wa maskini hazai akizaa.
Mwambie wewe Uchebe.
Kizaa dume. Kaizaa dume. Ndio maana waambieni kuna vitu vya kuiga na vitu sio vya kuiga. Umenielewa?
Lakini wewe unajisifia kuwa na Haya, unajisifia kuwa na SportPesa, yeye pia anajisifia kuwa na Betway, anajisifia kuwa na Mo Extra, anajisifia kuwa na Mo Foundation, Mo Super Wash. Zote hizo anajisifia. Diadora yupo pamoja na J-Root.
Hivi ndio maana nakuuliza. Umenielewa? Leo hii pap imewekwa ile bango lao hapa. Soma neno moja pale chap chap. Utasoma lipi?
Betway. Betway inasomeka mbele kabisa ya jezi tena kwa ukubwa.
Sisi tuna nini?
SportPesa.
Tuna SportPesa. Umenielewa? Tuna Haya mkono. Umenielewa? Mdhamini mkuu wa ligi anakaa wapi? Umenielewa? Alafu kuna beji ya FIFA. Baada ya hapo kuna neno dogo tu GSM. Umenielewa? Maneno machache tu Ameshakwambia GSM nini? Leo hii hadi familia yake unaiweka kwenye jezi. Kwamba mimi na watoto wanne wote majina yao andika kwenye jezi. Mbao ya matangazo ile. Si umenielewa? Kwenye jezi ya Yanga unakuta jina la familia ya GSM. Nakuuliza, kwenye jezi ya Yanga unakuta jina la familia ya GSM au mtoto wa GSM? Unalikuta?
Haiwezi ikawa hivyo.
Never. Never. Ndio maana nikakwambia kaangalia Liverpool, kaangalia Manchester, kaangalia nani. Wana ubao wa matangazo kama hao ndugu zetu. Mwingine mwambie kwa ofa yako hii, wewe tutakuweka kwenye mitandao ya kijamii inatosha. Tutakuweka kwenye billboard zetu inatosha.
Lakini sio kwenye jezi.
Kwa nini mimi Uchebe Yanga nianze kuteseka na inama kwa sababu ya mabango? Yananielemea mzigo. Inakuja.
Yaani mabango ya kwenye jezi kwako ni mzigo.
We, bora upewe mzigo wa gunia moja, yani wenye uzito hata kilo 100, kuliko kaambiwa uvae bango la Simba. Ni mzigo mzito. Unakiona kifo kile? Yaani unaambiwa kabisa bahari hiyo hapo katisha. Ndio kuvaa bango la Simba.
Shukrani sana Uchebe.
Sisi tumeelewana?
Mimi nakuelewa vizuri. Nakushukuru sana.
Tumenipata kabisa.
Uchebe, nakushukuru kabisa.
Waambie utofauti wa kwetu na wao ni bahari na mto. Wao wako kwenye mto. Sisi tuko wapi? Sisi ndo bahari. Tunaihangaikia dunia. Wao wanahangaikia kitongoji. Waendelee kula posa.
Shukrani Uchebe.
Tutakutana msimu ujao.
Sawa.